Dakika 90 zimetamatika hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mandala yuko hapa, chuma 3-0 zimehusika dhidi ya Mtibwa Sugar. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Vizuri.
Mimi niko vizuri, maisha yanaendelea.
Chuma 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwa aina gani kwa upande wako Mandala?
Mchezo ni mzuri, tumeshinda goli 3, lakini tumeshinda goli 3 tukiwa tuna huzuni. Mimi binafsi na huzuni, nilitegemea leo tuna huzuni kwa sababu nilitegemea hii mechi leo tunashinda. Azam anaenda anamfunga Yanga au Azam anaenda kusare na Yanga. Naona Azam ameenda kule amelegeza kamba. Sasa sijui kama ametengeneza mipango achiane kwamba huku na huku sijui. Umeona bwana? Imetengenezwa sijui movie limetengenezwa hatujui. Umeona? Kwa hiyo sisi mioyo imetuuma. Na mimi najua wazi kwamba Azam walikuwepo wana uwezo wa kumfunga Yanga. Lakini wameamua kutuletea hii picha. Sawa, lakini mchezo wetu sisi tumeshinda mchezo mzuri na tunaona tumeshinda goli 3. Mnyama leo kashinda chuma 3, tukiona timu wana performance kubwa. Sisi kama nilivyokuambia Salome, kazi yetu ni kushinda game zetu. Si game zetu tunashinda. Na uhakika pointi zote zilizobaki tunachukua. Zimebakia pointi 6. Tunachukua alama zote 6, maisha mengine yanaendelea.
Sema kwamba ulitarajia Azam FC atamzuia Young Africans na wewe umehuzunika. Kwa hiyo ulikuwa unautazama huu mchezo huku leo, huku unatazama pia matokeo ya Azam pamoja na Young Africans.
Sisi kwa tunajua kwamba Simba ashinde huu mchezo. Yaani mimi nina uhakika sio huu. Mechi zote mbili Simba anashinda zilizobaki. Yaani mimi nimekuja kuishangilia timu yangu, nimekuja kuipa nguvu timu yangu. Lakini uhakika wa kushinda hii game niko nao. Mimi akili yangu yote ilikuwepo Zanzibar kwamba Yanga alikuwa atulizwe. Lakini cha ajabu Azam anaenda anafungwa goli 3 kiurahisi. Na mimi najua kwamba Azam alikuwa na uwezo wa kushinda hii game. Azam alikuwa na uwezo mkubwa wa kushinda hii game. Azam alikuwa na uwezo sana kupata matokeo. Ila sawa,
Nini kimetokea Mandala?
Mipango tu, mipango yao wameitengeneza, sijui kwamba huku kashinda huyu kashinda huyu, ili mradi Simba akose ubingwa, haina shida. Umeona basi kazi yetu ni kushinda michezo yetu, ila mimi nakuahidi Simba naenda kwa bingwa.
Niahidi
Simba naenda kwa bingwa ligi kuu Tanzania bara.
Hampo kileleni. Young Africans yupo kileleni.
Si michezo miwili imebaki. Simba kabakisha michezo miwili. Yanga akifungwa mchezo mmoja.
Fungwa na nani?
Mimi nakwambia hata mchezo unaokuja Yanga akishinda Simba akishinda, bado Simba anaenda kuwa bingwa. Kuna mchezo mmoja lazima Yanga afungwe. Mchezo huo mmoja tulimtegemea Azam leo amtulize Yanga. Wana mipango yao wenyewe, mimi sitaki kuingilia hiyo mipango yao wanaoitengeneza, sitaki kuingilia kwa sababu haiwezekani Azam amfunge Yanga Mwanza alafu leo Azam akafunga goli 3 kirahisi. Kuna kitu mimi nakihisi hapo katikati hakipo sawa. Kuna kitu sikielewi hapo katikati, kuna michezo, kuna game imechezeshwa hapo katikati, yaani kuna michezo imewekwa hapo. Ila sitaki kuingia deep zaidi. Sisi tuna focus katika mechi zetu sisi. Yeah.
Mchezo wako umebakiza michezo miwili dhidi ya Singida Black Stars, sio mchezo mrahisi. Lakini pia dhidi ya KMC Young Africans ana michezo miwili dhidi ya TRA pamoja na JKT.
Ukitaka kujua Singida rahisi au mbovu, ngoja nimuulize mtu. Eti Singida atatufunga sisi?
Haiwezi.
Singida atatufunga?
Hata siku moja.
Hawezi kutufunga Singida.
Hawezi.
Sasa yani Singida sisi tunawaona kama huyu. Yaani Singida sana huyu hapa ni. Warembo tu. Singida kama huyu tu. Warembo tu.
Tuangalie sasa mchezo wa leo namna ambavyo ulikuwa. Tumemshuhudia anaendelea kuingia kambani kwa mkwaju wa penalty Rushine De Reuck. Mchezaji gani kwako amekufurahisha leo?
Mchezaji alionifurahisha Goti. Goti, sisi tuna magoti hao watatu. Tuna Goti Rebase, tuna Goti Aura, Chama, wote goti. Dunia nzima ina magoti wawili, ila Simba tuna magoti watatu. Hatari. Leo namuona Aura jinsi anavyocheza kule pembeni. Rebase unamuona, japo Chama mpira umemkataa, lakini unamuona ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, mwenye ubora mkubwa. Yeah.
Yusuf Kagoma man of the match leo.
Eh?
Yusuf Kagoma man of the match.
Sio yeye, sio man of the match. Simba ndio anakuja kutoa mchezaji bora wa ligi kuu. Simba ndio anakuwa bingwa wa ligi kuu. Simba ndio anakuwa timu yenye magoli mengi, hautoamini. Kuna mechi moja tunaenda kushinda goli 10. Mechi moja tunashinda goli 10. Simba ndio timu itaongoza magoli. Simba ndio timu itakuwa kutoa mchezaji bora. Simba ndio timu ambayo itakuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu na hutoamini. Dunia inakuja kushangaa Salome. Waandishi na umbea wenu wote utakuisheni. Yaani umbea wenu wote waandishi utawaisha. Simba ndio anakuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na mtu amini Salome.
Ushai clip Mandala.
Wewe yeke, kwani Salome clip ngapi unahifadhi?
Yako hiyo.
Ngapi unahifadhi Salome? Nilishakukwambia kwamba Yanga michezo miwili yote hawezi kumfunga Azam michezo miwili. Imetokea haijatokea? Mimi naujua mpira, nakwambia tena na hii, katika michezo miwili ya Yanga alobakisha, mchezo mmoja Yanga anaenda kufungwa, mchezo mmoja Simba anashinda goli 10. Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu, Simba ndio anaongoza magoli. Taka usitake, Simba is unstoppable. Simba is unstoppable. Simba izuiliki. Simba izuiliki. Nisikilize, katika michezo miwili Yanga alobakisha, mmoja anafungwa. Katika michezo miwili Simba alobakisha, mchezo mmoja anashinda goli 10. Simba ndio bingwa ligi kuu na Simba ndio timu itaongoza kwa magoli mengi. Taka usitake.
Chukulia poa KMC.
Nani?
Kwa sababu anashuka daraja.
Nimerudia tena. Ngoja namuuliza mtu mwingine. KMC atatufunga tufunge? Hawezi. Hawezi kutufunga. KMC kama huyu tu ndio warembo.
Mandala, kelele nyingi zimeenda kwa golikipa Kasali. Bado watu wanaona kwamba kuna makosa mengi anayofanya ambayo anaweza kuwagharimu. Tuzungumzie leo.
Mimi siupindishi mimi maelezo yangu. Narudia, yani Kasali ni mkipa ni mzuri, lakini quality yake sio nzuri ambayo sasa tulizishwa na Simba. Na hata kama tunakosa ubingwa msimu huu, Kasali kahusika karibia 60% kunyima Simba ubingwa. Mimi sifichi, nakwambia ukweli. Kuna makosa mengi anayafanya ambayo unaona kabisa haya makosa ni ya kusolve. Mimi nakwambia ukweli, viongozi wa Simba tuje tuamke hapa, tutafute kipa mwenye ubora mkubwa kuja aje alikave hapa. Kasali ni kipa ni mzuri, lakini ana makosa mengi sana anayafanya Kasali. Yeah.
Ukiangalia kwenye msimamo wa magolikipa, Kasali pia ni namba 2 pale kwa clean sheet. Nini hasa kinawafanya muamini kwamba Kasali sio golikipa bora?
Makosa mengi anayafanya uwanjani, makosa mengi anayafanya uwanjani. Ana muda kujirekebisha, ana muda kujirekebisha, ana makosa mengi ambayo anayafanya. Mimi naamini kama atafanyia makazi makosa yake na kujirekebisha, anakuwa kipa mzuri. Yeah.
Yani Mandala, mimi bado niko na wewe. Michezo miwili tu imesalia tukalimalize hili hapa. Pressure ni kubwa kiasi gani kwenye michezo miwili? Michezo inachezwa muda mmoja na saa moja.
Pressure ipo, pressure ipo kweli. Na Simba kweli tuna pressure, umeelewa? Lakini kwa ubora wa timu yetu na kuhakikishia tena Salome mara tatu nakwambia Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu. Toa pressure. Wewe uamini kwamba Simba anakuwa bingwa? Uamini? Yaani wewe bado. Basi mimi nakuaminisha Salome. Chukua hiki kitu nimekupa mimi kichwani kwako, Simba anaenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania Salome.
Africans watakubali kuachia ubingwa? Ulimsikia kama analalamika, anasema mnatengeneza mazingira ya kuwachukulia ubingwa msimu.
Wewe hapo Salome utakubali kufa? Lakini mbona watu wanakufa? Hakuna binadamu anaopenda kufa. Mbona wanakufa? Kuna kitu lazima ufe. Ndio Yanga lazima apoteze ubingwa. Yaani kama kifo. Yaani Yanga watake wasitake watapoteza ubingwa. Kama kifo, binadamu unavyokufa, haupendi kufa kila lazima ufe. Ndio Yanga japo hawapendi kupoteza ubingwa, lazima atapoteza ubingwa. Taka wasitake. No answer, no choice, no way. Must be, lazima apoteze ubingwa.
Asante Mandala.
Sisi ndio tushaongea, wenye nchi tumeongea sisi, wewe unasemaje? Yaani ni nani Yanga? Yeah.